Ambiwa kwamba hicho kifaa hakifanyi kazi. Badala ya kwamba hakifanyi kazi, sisi hatukuwa na la kufanya kwa muda ule pale, na hali zetu nilijikuta kwamba napata maswali mbalimbali, kwa nini hospitali kubwa kama hii?
Sasa hivi tumepata ultrasound Tumbe, tumepata urahisi wetu. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Katika kituo hichi kinakusanya wahudumiwa kutoka sehemu tofauti, ambapo kwa walilazimika waende Micheweni ambapo kwa ni mbali zaidi.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ilikuwa zamani CT scan mgonjwa anaumwa hapa Pemba lazima aingie kwenye meli.
Kwa kweli sasa hivi tunajisikia vizuri kwa sababu unapata kujua afya ya mtoto na wewe mwenyewe unaendeleaje.
Asalamu alaikum mtazamaji, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefwali na kukaribisha kisiwani Pemba, uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya mionzi katika hospitali mbalimbali hapa kisiwani Pemba. Baadhi ya wananchi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais juu ya kutokupata huduma ya mionzi katika hospitali. Hatimaye kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kimekuja na utatuzi wa changamoto hiyo.
Nilikuwa na changamoto zilikuwa zimenikabili kuhusiana na kijana wangu, mwanangu ambaye alizaliwa kidogo alikuwa na matatizo ya kichwa na kufikia umri wa mwaka mmoja bado hajaweza kusimama na kukaa. Kwa hiyo tukashauriwa tuende katika hospitali ya mkoani kwa ajili ya kufanya vipimo, na tulipofika kule tukataka tufanye vipimo vya CT scan. Tukashauriwa twende tukapime kipimo hicho kwa ajili ya kumchunguza nini tatizo ambalo linamkabili. Bahati mbaya tukafika pale katika hospitali tukaambiwa kwamba hicho kifaa hakifanyi kazi. Badala ya kwamba hakifanyi kazi, sisi hatukuwa na la kufanya kwa muda ule pale, na hali zetu nilijikuta kwamba napata maswali mbalimbali, kwa nini hospitali kubwa kama hii ishindwe kuwa na kifaa kama hichi muhimu kwa upande wa Pemba. Na tukiangalia ni hospitali kubwa na inayoangaliwa zaidi katika wakazi wanaokaa Pemba, na lao ingelikuwa ni jambo zuri, basi lingekuwa na umuhimu zaidi na zaidi, kwa sababu wale wakazi wa Pemba wangekuwa wanafarajika kuona kwamba kuna kifaa kile pale, kitokezea tatizo basi wale wananchi wanapata huduma ile kwa wakati. Kinyume chake, ina maana ni athari kubwa kwa wakazi wa Pemba kukosa kifaa kile, kwa sababu ndo hospitali kuu na inayotegemewa zaidi. Kwa hiyo kuona hili, mimi nikatuma malalamishi yangu katika mtandao, yani kwa kutumia app inayosema kwamba Sema na Rais. Lalamiko lile nililituma, baada ya kulituma nikapata response kwamba limekubaliwa, limepokelewa, na baada ya hapo nikaja kukuta kwamba ile taarifa ya kwamba lile swala limefanyiwa kazi na sasa ile CT scan ipo inafanya kazi. Mara tu kusikia hivyo nikarudi kumpeleka tena mtoto wangu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa ile huduma, na alipata huduma ile pale, na baada ya hapo tukapata majibu sahihi ya tatizo lake ambalo linamsibu. Tunashukuru kuliona lile lilifanyiwa kazi, na tunamshukuru sana Rais kwa kuliona hilo baada ya kuona kwamba ni changamoto kubwa kwa hospitali, kwa wakazi wa Pemba. Kwa hiyo tukaona kwamba tumpongeze, na yeye kazi ambayo anaifanya ni kazi kubwa sana.
Alhamdulillah, nashukuru katika hapa hospitali yetu ya Abdalla Mzee iliyopo mkoani katika kitengo cha X-ray.
Nilikuwa na tatizo la mgongo na kuja nishawahi kuchekiwa yafika mara tatu, lakini nashukuru huduma zake, tunakaa foleni na mipangilio yao ni mazuri, ni mizuri dokta. Tunaweza tukaingia hata wagonjwa wawili sehemu tofauti ya x-ray. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kuboresha hospitali. Pia ikawa bado huu mwezi wa pili ilikuwa bado lile tatizo la mgongo linaniuma, mgongo unaniwaka moto. Nikaja hapa siku ya Ijumaa. Yaani ukikaa huko majumbani watu wanakwambia ukichekiwa kule kama CT scan kama nini unapata majibu siku ya pili au kama ya tatu, au kama leo Ijumaa unapata Jumatatu. Lakini nashukuru alhamdulillah, nilikuja kama saa 4 nikaandikiwa, ikabidi nichekiwe CT scan. Nikaja hapa, nilipokuja nikakuta madokta tukaweka foleni. Ilipofika zamu yangu nikaingia bila usumbufu wowote na nikachekiwa CT scan. Alipokuja dokta kusoma majibu, alhamdulillah niliyapata majibu yangu siku ile ile na nikapata kupata huduma ya dawa siku ile ile, na bado nipo naendelea na kliniki ya viungo kule juu. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ilikuwa zamani CT scan mgonjwa anaumwa hapa Pemba lazima aingie kwenye meli. Ashapoteza muda, ashatafuta nauli, pengine mtu hana hata akifika wapi Mnazi Mmoja apange foleni upya achekiwe kisha ndo arudi hapa. Lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamina wanatoka watu wilaya tofauti tofauti, ikiwa kwa Pemba nzima wanakuja hapa wakacheki wakapata majibu yao na wakapata matibabu kwa ujumla. Lakini pia nashauri wananchi wenzangu tuitumie vizuri hospitali kwa sababu hakuna jambo ambalo halina upungufu tayari. Unaweza ukaja hospitali ukaambiwa dawa hamna, lakini hizo unazopata alhamdulillah ushukuru, lakini vipimo tumeshapata. Mfumo wa Sema na Rais ni mzuri sana kwa sababu unatushajihisha si wananchi kukaa tukapata yale matatizo na Mheshimiwa Rais akayajua ili kututatulia matatizo yetu, kwa sababu yeye hawezi kujua moja kwa moja kama hajaanzia huku kwa jamii akaja juu ili akayapata. Lakini pia Mheshimiwa Rais kafanya jambo zuri sana kwa sababu hata hao wafanyakazi ambao wako katika mashirika tofauti tofauti wanakuwa wako makini kutokana na hili jambo lililoanzishwa, kwa sababu anajua mtu pengine ashakwenda akiona anadharauliwa, basi Sema na Rais yupo, lakini vipi atakaa, atarudi nyuma, atamfanyia yule mtu shida zake. Ina maana inakuwa ni jambo rahisi sana.
Zamani tulikuwa tukitumia kituo cha afya Micheweni kwa ultrasound, sasa hivi tumepata ultrasound Tumbe, tumepata urahisi wetu. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuturahisishia kupata usumbufu wa kwenda Micheweni kwa kuja Tumbe. Tunamshukuru sana na hapa sasa hivi tumekuja kwa ultrasound.
Alikuwa mwanzo alikuwa hamna huduma hii, ilikuwa unajifungua tu. Kwa kweli sasa hivi tunajisikia vizuri kwa sababu unapata kujua afya ya mtoto na wewe mwenyewe unaendeleaje.
Vipi kwa upande wa watoa huduma hizo, wao wanasemaje? Tuwasikilize.
Katika kituo hichi kinakusanya wahudumiwa kutoka sehemu tofauti, ambapo kwa walilazimika waende Micheweni ambapo kwa ni mbali zaidi, kutoka Makangale kwenda Micheweni ambapo kwa hapa ni karibu zaidi. Na pia tulikuwa wengine hawaji kabisa, ambapo kwa mtu anakuja mimba tayari ishakuwa kamili, hajawahi kufanya hata mara moja kipimo kwa umbali wa safari. Lakini baada ya kuwa hapa tunapata wagonjwa wanakuja, mtu anakuja viziti 2 mpaka 3 kwa sababu ni karibu. Kwa hiyo mgonjwa anapunguziwa ile masafa. Na wengine wanakuwa na matatizo lakini bado wanabakia nyumbani kwa masafa. Kwa hiyo sasa hivi wamepungua ile kubakia nyumbani, wagonjwa wanakuja. Tulianza na wagonjwa 8. Kwa mara ya mwanzo tunaanza tulikuwa na wagonjwa 8 tu, lakini hivi sasa tunafika mpaka wagonjwa 60 kwa siku. Na hao pia tunapata ambao kwa wako sawa, lakini pia tunapata wenye matatizo makubwa. Manake mpaka tumeona mama ashapata shida ambayo kwa ilitoka kwenye ziwa ikaingia kwenye liver, ambao kwa tunasema ni metastasis tayari, na tukaigundua kituo hichi tukiwa pamoja na daktari wetu msaidizi anayetusimamia. Pia imesaidia kwa sisi, kesi hiyo isingekuja Micheweni. Kwa hiyo tumepata kujifunza ile kesi ilipofika hapa ni karibu. Kwa akaona pale madam ni karibu, acha nifike. Kwa hiyo tukapata kujifunza na sisi zile kesi ambazo kwa ni kesi ambazo kwa hatujawahi kuona. Ilikuwa mara yetu ya mwanzo. Kwa hiyo inapata kuibua matatizo zaidi. Athari ya kuwa mama hajafika kituoni, kwanza Mama anaweza akapata shida yeye mwenyewe kama mama. Mama anaweza akapoteza maisha, mama anaweza akapata hali ya kupoteza damu nyingi, wakati ni shida ni kwamba kitu kiligunduliwa mapema na matibabu yanatokea mapema na athari zinapunguzwa mapema. Lakini sasa mama pia upande mwingine tukimwangalia mtoto, kwa upande wa wale mama wajawazito, mtoto, manake mtoto akiwa na shida, kuna shida ambazo kuwa tunaweza kuzirekebisha mama anapokuja mapema kwenye mimba mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, tukiona shida mama tunaweza tukaambia kwa shida hii unahitajiwa kwa kila baada ya siku ngapi uonane na daktari, na daktari wa magaina yupo anawaona wagonjwa, na mtoto anazaliwa akiwa sawa. Akibakia nyumbani, maana yake mtoto yule kama shida ipo atazaliwa mtoto aliyekuwa ni mbovu, ambayo kuwa ni athari kubwa katika jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo na washauri wananchi waliopo karibu na kituo hichi waje hospitali, kwa sababu tupo kwa ajili yao, tunawahudumia, na siku zetu tulizopo hapa tumeziweka kwenye utaratibu na zinajulikana. Kwa hiyo wafike, tupo tunawasubiri kwa ajili yao. Kwa mfumo huu wa Sema na Rais ni mzuri sana, kwa sababu matatizo ya jamii walioko mbali unafika moja kwa moja kwa rais, na rais anatuma watu wake ili kutatua hizo changamoto. Kwa mimi na usapoti kwa hali zote, nashukuru kwa hilo, na alifikiria mbali, kwa sababu wengi waliokuweko mbali hazifiki taarifa zao, hata zikifika tayari watu washaathirika.
Kwa hapo awali huduma katika Micheweni ilikuwa inapatikana katika siku moja, siku ya Alhamis tu, lakini kwa sasa hivi tokea hospitali imejengwa, huduma inapatikana muda wowote kuanzia asubuhi mpaka jioni na usiku. Katika kitu kingine ambacho amesaidia, mashine za awali zilikuwa zinatumia ule mfumo wa kemikali kwa cha kwanza inatumia muda mrefu sana, ina takriban kwa picha moja inaweza ikatumia kwa nusu saa nzima. Lakini kwa sasa hivi mgonjwa mpaka anaingia ndani tunamfanyia kipimo inatumia walau dakika 3 mpaka 5 mpaka ameshapata majibu yake. Kwa mfano mgonjwa anapotumwa katika idara ya mionzi kuja kufanyiwa kipimo, akija tunamfanyia kipimo na muda huo huo tunaweza majibu tunampa daktari, anafanyiwa vipimo, anapatiwa matibabu na anaweza akaondoka kwa siku hiyo hiyo. Mheshimiwa Rais tunamwambia kwanza asante sana kwa kuleta huduma hii, kwa sababu sasa hivi amepunguza msongamano, hasa kwa x-ray watu walikuwa wanapata tabu, mtu anafanyiwa inabidi itengwe kwa siku moja, umeona. Lakini licha ya hivyo wafanyakazi nao katika nini wameongezeka. Kwa mfano katika Micheweni alikuwa ni mmoja, sasa hivi wapo karibia watatu, umeona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea haya maendeleo.
Sisi tunahudumia wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali kwa Pemba mzima wanakuja hapa, kutoka kaskazini, kutoka kusini na wilaya yote hapa mkoani. Na huduma zetu tulipoanzia na sasa zimeboreka zaidi. Huduma zetu tunazotoa hapa ni za kupiga watu x-ray, kufanyia kazi na kupatia huduma. Na wanakuja wagonjwa tofauti tofauti kuwahudumikia na kuwapatia matibabu. Na matibabu yetu ni hayana uchaguzi, yani yote tunafanya ya sehemu za mifupa, vichwa, matumbo, yani sehemu yote za x-ray tunafanya. Na huduma zinapatikana hapo kwa hapo, hazichukui muda mrefu, zinasomwa na madaktari wa Kichina na daktari wa Mzalendo. Mheshimiwa Rais tunampa kwanza hongera kwa kulijua hili swala la kuwa tulikuwa tuna shida kidogo ya sehemu za x-ray, lakini toka anzishe hii swala lake tumelipokea vizuri na tunampa hongera sana.
Mara baada ya kuwasikiliza wananchi na watoa huduma, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, Kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Nikukumbushe, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Na sasa twende tukasikilize daktari dhamana hospitali ya wilaya Micheweni pamoja na msimamizi wa huduma za mionzi kisiwani Pemba.
Kwa sasa niseme tuko na mapinduzi makubwa kutokana na tulikotoka. Nina uzoefu wa kutosha hospitali ya Micheweni kwa muda usiopungua miaka kama 15. Sasa miaka 15 hiyo kabla ya kuwa na jengo hili na sasa hivi tuna jengo hili, nimeona kile ambacho kipo. Ukweli huduma za ultrasound pamoja na x-ray zimebadilika kutoka kulikokuwa, kwa sababu zilizokuwepo mwanzo zilikuwa ni za changamoto kubwa kwa wananchi. Kwanza ilikuwa huduma zilizokuwepo awali mashine zake ilikuwa ni za kizamani, lakini ukiachia mbali kuwa za kizamani tu, ilikuwa pia wale watendaji ambao wanafanya hiyo huduma ni mara chache sana kuweza kufanya. Sasa kwa siku za nyuma ilikuwa tunafanya utaratibu wa kufanya outreach, kufikia vituo ambavyo vimo ndani ya wilaya yetu kwa kumtoa mtaalamu wetu huyu kufika Konde, kufika Tumbe, kufika Wingwi na sehemu nyingine nyingi ambazo zinazunguka ndani ya wilaya ya Micheweni ili kuwapatia huduma. Lakini jambo la ajabu sana ambalo kwamba kumbe wananchi wakisikia kwamba huduma ipo wanafuata wenyewe. Tunataka tufanye outreach, lakini unaweza kukuta ukienda sehemu ya ultrasound idadi kubwa inayokuja basi ni wale wanaotoka katika hizo sehemu ambazo walikuwa hawapati huduma. Kama mama mlivyomhoji hapa akakwambieni kwamba yeye hii ni mimba yake ya tatu, lakini katika mimba yake ya tatu hii ikaweza kufanya mara tatu ultrasound, lakini huko nyuma, mimba za nyuma hajawahi kufanya ultrasound. Sababu ni nini? Sababu kwanza watu wameitika ile uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, wameitika, na kwa sababu wanafahamishana kwamba sasa hivi huduma za ultrasound zimeboreka na zinapatikana kwa muda wote. Maana uzuri wake ni kwamba zinapatikana kwa muda wote. Sasa yeye mara hii katika mimba hii tu katimiza mara tatu kufanya ultrasound, lakini mimba za nyuma hakuweza kufanya hata mara moja, ambayo ni hatari kwake yeye na hatari kwa mtoto. Kwa hiyo yeye anawakilisha mama wengi ambao wanafika kwa sasa hivi, wamama ambao kwamba kuja kupata huduma ya ultrasound kwa siku wanaukadiriwa kati ya 40 hadi wamama 60 kwa siku moja. Kwa hiyo ni mwitikio mkubwa. Watu hao wote hawatoki eneo la Heshia Micheweni, wanatoka maeneo ya wilaya ya Micheweni, lakini wanatoka na nje ya wilaya ya Micheweni. Kwa upande wa x-ray, x-ray iliyopo sasa ni ya kisasa, ya kisasa sana. Ya zamani zilikuwa za analog, sasa hivi tunaona tuna digital x-ray ambao za zamani ilibidi uhitaji kusafisha filamu, uhitaji nguvu kazi kubwa kuweza kuoperate. Lakini leo ukifika tu unapigwa picha, ukishakupigwa picha pale pale unapata majibu ndani ya dakika 5, hazizidi dakika 10, hata kama ni picha namna gani. Na inakuwa ni rafiki pia kwa wale wagonjwa, kwa sababu hata kama mgonjwa kama ni mlemavu, tunaona kuna vitanda vile ambavyo unaweza kuviadjust akaweza kukaa, sio kama zile za zamani. Zamani ilikuwa unalazimika hata kama umeumia uko vipi ufanye vile ambavyo inakutaka picha. Kwa hiyo haya pia ni mapinduzi makubwa, na x-ray hizi zinahudumia wale ambao wamevunjika. Ikifika misimu wa karafuu inakuwa tunapata, kwa sababu Hatuna CT scan, inakuwa pia zinatuongoza kama huyu mtu atahitaji labda afanywe kipimo zaidi. Kwa hiyo zinatusaidia kwa uwezo mkubwa na vision zake zinakuwa ni bora zaidi kuliko zile ambazo tulitokea. Kwa hiyo maeneo yote haya mawili kwa Micheweni amekuwa mkombozi mkubwa na wananchi wamepokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba tukupe hongera na naomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe haya uliyoyafanya sasa hivi, basi tuende mbele zaidi. Leo tuna mtambo wa X-ray, lakini naamini huko mbeleni basi tutafikiriwa hata kuwa na mtambo wa CT scan, kwa sababu inawezekana pengine halafu hospitali ikaweza kupanda daraja na tukaweza kuwa na mitambo mikubwa zaidi ikienda sambamba na watendaji. Baadaye niseme asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana wananchi wa Micheweni kwa kupokea fursa ambazo Mheshimiwa Rais katupa, na tunawakaribisha tuungane naye mitano tena, nafikiri ndio zawadi yake.
Kwa sasa tuna hospitali kubwa nne ambazo zinatoa shughuli hizi za uchunguzi kwa mionzi. Hospitali zenyewe ni Abdallah Mzee, Vitongoji, Kinyasini na Micheweni. Mbali na hizo, tuna vituo vingine vidogo vidogo ambavyo hutoa uchunguzi kwa njia ya ultrasound, na vituo hivyo viko chini ya kanda, kwa chini ya District Health Management Team. Hizi timu ndio ambazo ni watchdogs wa shughuli hizi za ultrasound vijijini. Kwa hiyo tukianza na hospitali ya Abdallah Mzee, pale tuko na mitambo ya X-ray, tuko na mitambo ya CT scan, tuko na mitambo ya ultrasound. Huduma zote hizo zinafanyika. Kwa upande wa Kinyasini tuko na X-rays pamoja na ultrasound. Micheweni tuko na X-ray pamoja na ultrasound. Na Vitongoji tuko na X-ray na ultrasound. Kazi hizi za imaging kwa sasa zimeingizwa katika utaratibu wa outsource. Outsource manake ni kuzikabidhi hizi huduma kwa mwekezaji ambaye anashughulikia. Kwa upande wa Pemba ni kampuni inaitwa NSK. Hawa kazi yao kubwa ni kufanya mambo yote yanayohusiana na imaging. Kwa mfano, kuhakikisha kwamba kazi za x-ray zinakwenda, kazi za ultrasound zinakwenda na hizo kazi za CT zinakwenda. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na hospitali hizi za wilaya na ile Abdallah Mzee ambayo ni ya mkoa. Kuhusiana na shughuli tunazozifanya humu kwenye district, yani hizi kazi za ultrasound vijijini ambazo ni zaidi chunguzi zaidi za kina mama wajawazito, na hii lengo lake ni kuwapunguzia wamama wajawazito masafa ya kutoka vijijini wanakoishi hadi kwenda kituo cha hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kinachofanyika, hizi program tumezianza na ni zinaendelea, lakini tunaendelea kushajiisha district nyingine ambazo hazijaanza waanze hii program. Kwa mfano Micheweni tunafanya hizi program katika kituo cha Tumbe, na tunategemea pia kumove na mashine kwenda kwenye kituo chingine kwa ajili ya kuwafuata wakina mama katika community level huko huko aliko, kupunguza masafa. Kwa upande wa Wete, shughuli hizi katika vijiji kuangalia kina mama kwa ultrasound zinaendelea katika vituo vya afya tofauti tofauti. Wale jamaa wasimamizi wa district, yani DHMT, wanatoa mafuta kwa ajili ya kufuata wana mama kule kwenye vijiji. Chake Chake halikadhalika inafanyika hiyo. Kilichobaki ni mkoani ambao tunaendelea na negotiations sasa hivi ili na wao waweze kuchukua mashine wafuate wakina mama vijijini. Pia kuna mashine pale katika kituo cha afya Tironi wilaya Mkoani ambacho tunategemea ndani ya muda mfupi kitaanza kazi pale, na hicho ni kuenda right into the community kule kuweza kutoa uchunguzi wa kina mama wajawazito, kuwapunguzia masafa. Kwa sasa hivi ni lazima kwa wajawazito wote kufanyiwa ultrasound ili kuweza kudetect kama kuna shida mapema iweze kuchukuliwa hatua. Ultrasound is very essential kwa wakina mama, kwa sababu bila kufanya hiyo unaweza kupoteza mama, unaweza kupoteza mjamzito kutokana na matatizo ambayo yanajitokea. Kwa hiyo hii ultrasound lengo lake ni kuzuia ili madaktari wajue mapema ikiwa kuna tatizo lolote kwa mtoto na mimba yenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizi ndio shughuli ambazo tunaendelea nazo kwa upande wa imaging.
Na tutaendelea kushajishana zaidi ili hizi huduma ziweze kuimarika. Mfumo wa Sema na Rais unakubalika kwa sababu unakwenda kwa wananchi na kusikiliza zile changamoto zao na kuziaddress kwa rais na kufanyiwa kazi. Tunaambia Mheshimiwa Rais uendelee kuimarishwa na uende zaidi kwa wananchi ili waweze kutoa changamoto zao zaidi na zaidi.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Mtazamaji, kipindi hiki hakina la ziada tena. Nikukumbushe, wiki hii tupo katika kisiwa cha marashi ya karafuu chenye watu wakarimu na wakazi wakarimu. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga namba 0772 44 44 49. Jina langu ni Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Alamsiki.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye nashukuru
sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dkt.
Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.